Yanazidi kuanza kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kipo ndani yetu ndani ya Maridadi Media unapata mambo yanazidi kwenda vizuri. Basi ilikuwa ni miaka ya nyuma sana. Kipindi hicho hata kamera zilikuwa shida kidogo, maana hata picha inavyoonekana ilichukuliwa kwa simu za tochi au kitochi. Mzee mmoja, mzee wa busara, aliwaita vijana wake wanne akawaambia, wanangu, mimi sina muda wa kuishi hapa duniani. Kijana wa kwanza alikuwa anaitwa RJ, kijana wa pili alikuwa anaitwa YK, kijana wa tatu alikuwa anaitwa Kichaka na kijana wa nne alikuwa anaitwa MJ. Kawaambia, wanangu, mimi sina muda mrefu sana kuishi duniani. Nitakapoondoka duniani mshikamane, maana maisha yanahitaji umoja, kujituma, nguvu pamoja na upendo. Mzee wa busara aliendelea kuwapa wasia wanao, akamwambia, mama yenu alifariki kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwangu. Nyumba ambayo niliwajengea ndo hii ambavyo mnaiona. Nimewalelea kwenye nyumba hii au nimewalea kwenye nyumba hii. Kwa hiyo nitakapoondoka mshikamane, muendelee kufanya kazi, muwe na upendo wa pamoja. Nyumba hii kipindi hicho ambacho tunapigana vita na koloni ndipo nilijenga, lakini mama yenu bahati mbaya alifariki kipindi ambacho alikuwa anatoka zake kuchota maji, alivamiwa na majangili huko njiani akamuua. Mimi umri wangu umeshaenda, nimewalea mpaka umekuwa mmefikia hapa. Kwa hiyo naamini kwamba mtawalea wadogo zenu ambao wanaendelea kupata elimu ya masomo yao mpaka mwisho watakapokujitegemea nao katika maisha yao. YK utakuwa ni kiongozi mkuu katika familia hii nitakapoondoka mimi duniani, maana mimi ni muda mrefu sana naugua na sijui kama nitapona. Mambo yaliendelea na mzee wa busara akiwa anawapa wanao wosia. Mara ghafla RJ akadakia na kumuuliza.
Baba, sisi utatuachaje na nyumba ya namna hii?
Mzee wa busara akavuta pumzi na kumwangalia. Nimewalea humu baada ya mama yenu kufariki, na hii ni asili yetu. Asili yetu haiwezi kuondoka. Hii ni nyumba nzuri ambayo mnaweza mkaanzia maisha na mkaendelea, baadaye mkawa na maisha mazuri zaidi ya haya mliyokuwa nayo. Basi kikubwa ambacho kinatakiwa katika maisha yenu itakuwa mshikamane, kwa sababu najua uchumi wetu wa familia yetu ni mdogo sana, lakini naamini kwamba mkishikamana, mkifanya kazi kwa nguvu na upendo, kuna siku maisha hayatabadilika. Endapo hata kama mtajenga ama mtakuwa na maisha yenu mengine, hakikisheni kwamba hii nyumba inabaki katika asili yetu, kwa sababu kuna mizimu ya mababu yenu ambayo itakuwa inaishi hapa. Baada ya kupata usia kutoka kwa baba yao, basi harakati zikaendelea kawaida na maisha ya hapa na pale yakaendelea kusonga kama kawaida, majukumu ya kila siku na zidi kwenda mbele. Miaka ilizidi kusonga, miaka ilizidi kwenda na maisha ilizidi kwenda kama kawaida. Siku moja Kichaka, YK na MJ wakiwa kwenye harakati za kukagua shamba lao, kukagua shamba ambalo aliachiwa na baba yao, ghafla wakamuona mtu kama vile amelala mbele yao. Nani ambaye amelala ndani ya shamba letu na anafanya nini? Huyu mtu anajihusisha na nini? Wakaanza kuongeleshana. Huyu mwamba ni nani ambaye amelala shambani kwetu? Anafanya nini ndani ya eneo letu? Basi waliamua kwenda mara moja kwenye eneo ambalo jamaa alikuwa amelala kuweza kuangalia huyu ni nani amelala hapo na anafanya nini. MJ akasema twendeni tukamsearch, endapo tutakuta na kitu chochote basi tutaondoka nacho, au endapo tutamkuta na kitu chochote alichokuwa nacho tunamsearch na kuondoka naye. Ghafla jamaa akaanza kusepa, wakamfukuzia sana, lakini hawakuweza kumkamata. Ni mwamba mmoja tu aliyekuwa amelala baada ya kupiga pombe sana, akajikuta amejitupa hapo chini kwenye shamba la jamaa, maana alikuwa hataki kabisa mtu akatishe kwenye shamba lao ambao aliachiwa na baba kipindi cha uhai wake. Japokuwa walikuwa walifanyii kazi, lakini kazi yao ilikuwa ni kuzunguka tu na kuzurura au kuokota okota makopo kwenda kuuza, na walikuwa hawafanyi kazi yote zaidi ya kuzurura tu kwenye shamba lao. Maana waliendelea kuishi kwenye nyumba ile ile ambayo walikuwa wanaambiwa kwamba hii nyumba mkishapata maisha yenu vizuri msibomoe, maana mizimu itakuwa inaishi kwenye nyumba hii. Yes, mambo yanazidi kusonga mbele kama kawaida, walishazoea maisha hapa na pale, harakati zinazidi kusonga kila siku.
Masaa, siku, miaka ilizidi kusonga mbele. Vijana hao walikuwa wakiamka asubuhi, kazi yao ni kuzurura tu. Wakiamka asubuhi ni kuzurura kwenda shambani. Leo tu wanaingia shambani, wanatoka. Lakini shamba kubwa sana ambalo waliachiwa na wazee wao hakuweza kulitumia ipasavyo. Hawakuwa na ubunifu wa aina yote kutaka mtu akatishe shambani kwao bila kumjua huu ni nani ambaye alikatisha shambani kwao. Licha ya kuwa na shamba kubwa, lakini hawakuliweza kulima. Walikuwa wanalima tu kidogo, hili lingine wanakodisha. Maana kazi yao kubwa ni kuwa ni pombe, bangi na kwenda kuzurura huko mtaani. Hawakuwa na kazi yote ya maana ambayo walikuwa wanafanya zaidi ya kuokota mifuko na mikopo kwenda kuuza na kupata pesa ya bangi. Kama unavyotazama, licha ya vijana hao kuwa na nguvu, lakini hawakuwa na hamasa yoyote ya kufanya kazi. Kwa basi tu kazi yao kubwa ilikuwa ni kama hivyo wanavyotazama, wanaokota vitu vya hapa na pale kwenda kuuza na kupata pesa ya kununua bangi kwa ajili ya kuvuta na kusizi na kuvunga maskani kwao. Huo ndo mwisho wa picha letu la maisha ni kitendawili. Tukutane tena wakati mwingine na saa nyingine hapa hapa ndani ya Maridadi Media. Kama unataka kunipata kwenye mitandao ya kijamii, Facebook Hashim Maridadi, Instagram Hashim Maridadi na pia YouTube Hashim Maridadi. Ukihitaji matangazo ya audio, yaani sauti, posta pamoja na kushuti au shooting za video, basi karibu sana, unakaribishwa hata pia kwa ushauri kwenye masuala ya media. Au unaweza kunitafuta kwa mawasiliano zaidi 0745275862 au namba 0693475285. Nakaribishwa sana.